Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati serikali kwa jitihada zake za kufanikisha kufanyika kwa mafunzo haya ya kijeshi. Tunapenda pia kulishukuru jeshi kwa ujumla katika kuhakikisha kufanyika kwa mafunzo haya ya kijeshi. Tunapenda pia kuushukuru uongozi wa kikosi pamoja na wakufunzi wote wa kikosi cha jeshi 846 chini ya kamanda kikosi ambao wameshiriki kikamilifu katika mafanikio tuliyopata.
Wakati wa mafunzo yao hayo vijana hakuna ambaye ameshindwa na wote wamefaulu kwa viwango vya mafunzo vinavyokubalika. Aidha, hakuna aliyeachishwa mafunzo kwa sababu mbalimbali ukiacha vijana wanne ambao nilisema wametoroka. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wamefundishwa mafunzo ya awali ya kijeshi ikiwemo kwata za kijeshi, mafunzo ya ulinzi na usalama pamoja na mafunzo ya awali kuhusu shughuli za uzalishaji kupitia kilimo pamoja na mifugo.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza wanakikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana hawa na maandalizi mazuri yaliyofanikisha shughuli hii ya ufungaji wa mafunzo. Najua haikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo yenu, ila ni kutokana na juhudi na uvumilivu wenu ndiyo maana leo hii mnamaliza mafunzo haya. Kama tunavyofahamu sote kwamba majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi kwa vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mkataba vijana wa kujitolea huchukua muda miaka 2 baada ya kumaliza mafunzo haya ya awali ya kijeshi. Baada ya hapa watajikita katika kujifunza stadi za maisha na uzalishaji mali kwa muda wa miezi 20. Hivyo ni wasihi vijana, mtakapopangiwa maeneo mengine ya mafunzo, mwende mkajitume katika kujifunza na kupata stadi za maisha, kwani msaada mkubwa hasa katika maisha yenu na maisha ya baadaye mkiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na baadaye baada ya kumaliza mikataba yenu.
Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwaasa kuongeza bidii katika mafunzo yao hayo yanayofuata mara yatakapoanza rasmi. Kwa hiyo ninaamini hata maneno yale ambayo nimeapa hapa, haya ni mambo ambayo unaakili kwa kinywa chako, yanakwenda ndani ya ubongo na akili ya moyo wako, hayataondoka hata kidogo. Yataenda kukujenga na kukuimarisha, kukufanya uwe mzalendo Mtanzania mwema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa moja au nyingine, endapo itatokea mkakosa nafasi ya ajira ndani ya JKT na jeshi kwa ujumla, msiende kuunda vikundi vitakavyopelekea uvunjifu wa amani. Tunaamini kuwa, lakini tunachotaka nini? Tunaposema msiende kutengeneza vikundi huko, basi tuna maana tafsiri yake tunasema naenda katengeneze vikundi vyenye kuleta amani, utulivu, ujasiriamali na ubunifu kwa ajili ya maisha.